Hapa umeuleta mwili wako kama sadaka. Hebu jipigie makofi. Mimi nakwambia Mungu anaipenda hiyo sadaka kuliko shilingi yoyote ile. Wewe uliyekanyaga jioni ya leo umeileta sadaka. Lakini kuna homework, sema homework. Urudi nyumbani. Kuna wengine wamekurupishana na ume zao hapa. Kuna wengine hawaongei na ndugu zao, lakini wameleta sadaka zao hapa. Wamekuja kwenye mkutano hapa. Unatakiwa urudi chapu nyumbani ukapatane na ndugu yako, alafu uje tena mahali hapa. Inawezekana. Lakini sisi tuna mwili na tuna roho, sawa? Roho ina uwezo wa kwenda nyumbani, ina uwezo wa kwenda Marekani saa hii, unaweza wa kurudi Arusha na kwenda mahali popote. Wenye roho wanyoshe mikono yake juu. Kila mwenye roho anyoshe mkono juu. Sawa, tunaenda kila mahali ambapo unajijua umekosana na ndugu yako, ili sasa wiki hii tutakapoileta miili yetu mahali hapa, Mungu apokee sadaka zetu, Mungu apokee maombi yetu, Mungu aachilie baraka zake kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jioni ya leo, kabla mjatawanyika, natamani kila mmoja amkumbuke mtu ambaye wamekosana naye. Yesu alisema, patana na mshtaki wako. Patana na mshtaki wako. Ninajua kila mmoja kuna namna moja ama nyingine ana migogoro na mtu. Haya maombi hayatakuacha salama. Sio maombi ya kawaida. Maombi ya rehema ni maombi ambayo yanakwenda kubadilisha mambo kwenye maisha yako. Nakwambia baada ya mkutano huu kuna vitu vinaenda kubadilika kwenye nchi, kuna vitu vinabadilika kwenye familia, kuna vitu vinaenda kubadilika kwenye kazi yako, kuna vitu vinaenda kubadilika kwenye biashara yako. Mambo ambayo yamekutesa siku zote, mambo ambayo umeyasotea siku zote. Wamekwambia ukiri kwamba wewe ni kichwa sio mkia, lakini kila siku umekuwa mkia. Wenzako wamepita na vitu hivi. Umekuwa ukilalamika kila siku, wanakwambia popote utakapokanyaga umepewa. Umekanyaga we, ukashangaa ndio wanachukua wengine. Nakwambia kwa maombi ya rehema ni mwisho wa matatizo. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wamekiri sana, wametangaza sana, lakini awamu hii tutatangaza rehema. Na kuambia rehema itakwenda kumvuta Yesu. Rehema itakwenda kubadilisha maisha ya watu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Bartimayo. Nakwambia wakati watu wanamzonga Yesu, kila mtu anamfuata Yesu kila kona anayokwenda, Bartimayo aligundua siri. Alisema, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimamisha msafara akasema, mwiteni, mwiteni. Unataka Yesu akuite? Unataka Yesu ashughulikie mahitaji yako? Twende tutangaze rehema. Mtu yeyote aliyekukosea, umegombana na mtu awaye yeyote, hebu omba maombi haya. Tutaimba na kuomba huku tukiinua mikono yetu. Muda mwingi nilipote. Waimbaji, kamata maiki. Tutaimba huku tukiomba. Huu wimbo ni wa maombi, unaweza ukaongea huku unaendelea kuimba. Ribo kosakata na mande. Naona uwepo wa Mungu Dodoma. Hatuko hapa peke yetu, tumekamata nchi. Hapa ndio makao makuu, kama ulikuwa huna habari. Yes, muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba. Rimondorobo sokotonomo sakalamane tenemesikilibindorobo. Twende kazi. Hallelujah. Baba uturehemu.
Yes.
Baba uturehemu. Turehemu Tanzania. Rehemu maisha yetu. Ribo kosakatari. Yakatene. Endelea, tembea, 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 tembea. Haukufahamu msalaba bado.
Ajili yako. Hii ndio habari tuliyoileta kwenu. Inua mikono yako juu. Tembea, tembea. Achilia rehema zako Bwana. Kumbuka rehema Baba. E Mungu, uturehemu. E Mungu, uturehemu Jehova. E Mungu, rehemu familia zetu. Endelea kuomba rehema. Endelea kuomba rehema. Endelea kuomba rehema. Omba rehema. Haleluya. Mshike jirani yako mkono, nataka tutembee wawili wawili. Ni ishara ya kutupatanisha. Mtu yeyote ambaye mmekosana, hamuongei au kuna namna yoyote ile amuelewani, yeyote yule, tunaenda katika ulimwengu wa roho. Kumbuka wote waliokukosea na uliowakosea, jipatanishe nao ili wiki hii tutoe sadaka za kweli. Anza kuongea, sema: Baba, katika jina la Yesu, najipatanisha na wengi walionikosea. Wengine hata nikiwakumbuka moyo unauma, wengine hata nikiwaza moyo unauma. Oribosakata. Na sisi kama watumishi wa Mungu, wengine wachungaji wamegombana, watumishi hawaongei pamoja, migogoro kila mahali. Hata Mungu anapotaka kufanya jambo anakuta watu wana vinyongo, anakuta watu wana hasira, anakuta watu hawasemeshani, watu ni wabinafsi, kila mtu anataka mambo yake ndio yakae sawa. Tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako Baba. Ropoko sekete lomo, tunatangaza rehema. Umesema kabla haujatoa sadaka, ukikumbuka ya kwamba una neno na ndugu yako, una neno na ndugu yako, una rudi, rudi, rudi. Baba, tunarudi katika ulimwengu wa roho, tunakwenda ndugu zetu tuliogombana nao, marafiki zetu ambao hatusemeshani nao, labda wengine tumepatanishwa, lakini bado ndani ya mioyo yetu tuna maneno. Libo seketene mendoroboko shakala ripomondorobobobobotenisapata rimondorobosakata na manderebesete rabramasopotonomoshenderebesa. Tutakwenda kukamata ardhi popote pale ulipo. Tunajipatanisha na nchi yetu. Tumeinenea mabaya nchi yetu, tumeilaani nchi yetu, tumetamka vitu vibaya kwa ajili ya nchi yetu, tumewasema vibaya viongozi wetu, badala ya kuwaombea tumewatamkia laana. Nasema rehema ina hukumu kwa haki. Acha Mungu ahukumu, wewe tangaza rehema. Umehukumu wakati mwenyewe una makosa, umewakosoa watu, tungehesabu makosa, nani angesimama? Mungu angeanza kutuhesabia makosa kila mmoja na kuambia hakuna atakayesimama. Twende turehemu, kama Yesu alipokataza wale watu kumpiga mawe yule kahaba na kuambia ndivyo.
Ya nchi, omba rehema kwa ajili ya nchi. Jianze mwenyewe, maneno uliyoyatamka, maneno uliyoyasema. Ropokosakalamando robosata. Ina maombea nchi yako Tanzania. Roposa, nasema tuko makao makuu ya Tanzania, tunatamka, unakwambia unapokamata nchi umekamata nchi nzima. Lopokotanana, nataka nione watu wanainama wakishika ardhi ya Dodoma kuwakilisha Tanzania nzima. Baba, uturehemu kwa maneno tuliyotamka, kwa maneno tuliyojitamkia, damu zilizomwagwa. Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba tunatangaza rehema. Remoseke izibremendo roboshente etenemekikamondo libosata oramanda. Damu ya Habili ililia, damu ya Habili ililia ikisema ninaonewa, ikisema haki yangu imechukuliwa. Laana ikaja kwa Kaini. Baba, laana inakuja kwenye nchi ya Tanzania, laana inakuja kwenye nchi ya Tanzania. Hakuna kitakachoweza kutuokoa, ni rehema peke yake. Maana Bwana, ulipokuwa msalabani ulijibu sauti ya Habili aliyekuwa akidai haki. Leo tupe majibu uliyoyasema pale msalabani ya kwamba imekwisha. Baba, wasamehe, hawajui walitendalo. Mambo yametengenezwa kuzimu, mambo yametengenezwa kuzimu, hawajui walitendalo, hawajui walitendalo. Hawa wanadamu unaowahukumu hawajui walitendalo. Oh, Ramandarabasete. Tunaungana na maneno ya msalaba ya kwamba Baba turehemu, Baba turehemu. Hatujui nini kimepangwa kwa ajili ya Tanzania, hatujui kuzimu inapanga nini juu ya Tanzania. Kwa njia ya rehema, kwa njia ya rehema, kwa njia ya rehema, kwa njia ya rehema tunaagiza mipango ya mbinguni, mapenzi yako Baba yatimie hapa Tanzania kwa njia ya rehema. Tunaomba mapenzi yako Baba yatimie Tanzania. Baba, mapenzi yako yatimie kwenye maisha yetu, mapenzi yako yatimie kwenye familia zetu, mapenzi yako yatimie kwenye huduma zetu. Baba, unachokitaka ndicho kifanyike, unachokitaka ndicho kitendeke, unachokitaka ndicho kitendeke Bwana. Kuzimu isipate nafasi, kuzimu isiinue kiti juu ya Tanzania. Lele sirata inderemende romakotenemesa lobobosha rabramasakatata romonderemosakata. Asante Yesu kwa kutupatanisha, asante Yesu kwa kutupatanisha. Inuka, inuka, inuka popote ulipo, shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele, shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ngome zimeanguka. Roho, shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Yesu ametukumbuka, Mungu ametukumbuka. Kuna jambo linaenda kufanyika Tanzania, kuna jambo linaenda kufanyika kwenye familia yako, kuna jambo linaenda kufanyika kwenye biashara yako, kuna jambo linaenda kufanyika kwenye hey, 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 hey. Ngome zimeanguka. Haleluya! Makofi na vigelegele, twende, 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 twende. Kamata tawi lako, nasema shangilia. Robo saka la mando robo. Tunaenda kuzunguka kwenye uwanja huu tukiimba mambo haya. Jamani, mbona hivyo tena? Hey, hey,
Nisikie kelele kwa
hey, hey. Haya, haya, twende, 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 twende. Ah, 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 ah. Twende, twende, twende.
Vigelegele kwa Bwana. Namna hiyo. Gonga na mwenzako mwambie hilo ni trailer. Picha inaanza kesho. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Hey! Woo! Kesho kuanzia asubuhi saa 2 tutakuwa tuna maombi ya mtu mmoja mmoja. Yaani tunakaa wawili, tunaongea, unaeleza matatizo yako, ndoto unazoota, kama unanyongwa, kama kuna chochote kinakukera ambacho kimekutesa. Sisi hapa timu kamili hapa, kuna majembe sio kawaida hapa. Tutaomba na wewe mpaka kieleweke. Haleluya. Haleluya. Makofi na vigelegele. Hata kama kuna mtu, yes, safi sana. Kama kuna mtu amekunywa maji ya upako hajapona, amekunywa mafuta ya upako hajapona, ametamkiwa havijajibu, yote yameshindikana, ametoa laki apate muujiza wake, imegoma. Nasema unakaribishwa awamu hii, rehema itakutoa. Haleluya. Yes.
Moto umewaka moto.
Baba, asante kwa ajili ya Dodoma. Asante kwa ajili ya watu wa mahali hapa. Bwana wa mabwana, tunajua umeikamata Tanzania. Kuna jambo unaenda kulifanya kwa utukufu wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Barikiwa na Bwana.